Hakuna chochote ambacho kinaweza kikatuliza moyo wako. Hakuna mpenzi ambaye anaweza katuliza moyo wako. Hakuna kijana, hakuna binti ambaye anaweza katuliza moyo wako. Hakuna chochote ambacho kinaweza katuliza moyo wako. Hakuna kwenda bichi, kwenda Dubai, kuwa na fedha ambayo kunaweza katuliza moyo wako. Hakuna kitu chochote cha maisha haya ambacho kiwa nacho ambacho kinaweza katuliza moyo wako. Hakuna zinaa, hakuna kuzini ambao kunaweza katuliza moyo wako. Hakuna kwenda Zanzibar, si wapi, kufanya chochote kile nje na Mungu ambacho kinaweza katuliza moyo wako. Hakuna mpenzi wa aina yote, mwanaume mwanamke, ambaye anaweza katuliza moyo wako. Vyote hivyo tunasema haviwezi kutuliza moyo wako, sababu kuna watu ambao wanazini lakini mioyo haijatulia. Kuna watu ambao wanalewa, kuna mioyo haijatulia. Kuna watu ambao wana wapenzi lakini mioyo haijatulia. Kuna watu ambao wanakuwa nenda kama huko Dubai wana fedha lakini mioyo yao haijatulia. Mtu wa Mungu, nakwambia kwamba moyo wako kutulia, anayeweza katuliza moyo wako ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake ambaye alikuleta kupitia wazazi wako wawili, ambaye baba na mama, ambao kwa hao ulipitia kwao duniani. Huyo ndiye Mungu ambaye anaweza katuliza moyo wako kwenye namna zako zote. Ndiye ambaye anaweza katuliza moyo wako, anaweza kaufanya moyo wako ukawa kwenye namna za changamko, namna za faraja, namna za furaha. Huyo ndiye anaweza katuliza moyo wako tu, lakini hao wengine wote ni feki, kwa sababu hata yule ambao unaamini anaweza katuliza moyo wako, naye mwenyewe anatafuta, kuna faraja ambayo anaitafuta, naye kuna raha ambayo anaitafuta. Je, mtu anaweza akakupa raha, anaweza akakupa kitu ambacho yeye mwenyewe hana ama anakitafuta? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa kijana yote, hakuna mwanamke, hakuna binti yote. Ndio maana wewe mwenyewe umewahi kuwa na watu kibao kwenye mahusiano, vijana mbalimbali, mabinti mbalimbali, lakini wote wanashangaa mlikuja kuachana sehemu mbaya sana, pabaya sana. Mwisho wa siku ukashangaa huko kwa hiyo ukaingia tena kwingine. Kwa hiyo niwaambie mtu wa Mungu, nikwambie kwamba mimi ninachojua ni kwamba wewe kama hapo unatafuta faraja, unatafuta raha. Sasa mimi ninachokwambia, hao watu wa ndugu hao hawana faraja hiyo ambayo unaitafuta. Simaanishi kwamba ni vibaya kuoa ama kuolewa, ila ninachosema ni kwamba kama utaolewa ama kama utaoa utaolewa, sijui uolewe kwa msingi ulio imara, lakini sio kwa namna ya kusema kwamba huyu mwanamke, huyu binti, si nini atakuwa ndo kila kitu. Hapana, Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu, ndiye pumzi yetu, ndiye uhai wetu. Hakuna kitu kinachoweza katuliza moyo wako isipokuwa Mungu peke yake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hakuna jipya chini ya jua, maana yake hakuna cha kwanza ambacho wewe utakuwa unakifanya ambao utakuwa wa kwanza. Kuna watu ambao walifanya mambo kama hayo, vitu kama hivyo, lakini wakaishia patupu. Amua kwako na kubadilika njia zako, unamhitaji Mungu sana kwa chochote.